Wapenzi katika imani, wa min alasbabi likasbi rizqi, na miongoni mwa sababu ya kuipata riziki ya Allah jalla fi ula, alistighfari wa taubatu min adh-dhunubi wal atham, ni kuwa na sifa ya kumuomba Allah jalla fi ula msamaha na kurudi kwake na kutubia kutokamana na madhambi na makosa yale ambayo tunayoyafanya. Enyi wanadamu, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amelijua hilo, ndiyo maana akatuwekea jambo la kurudi na kutubia kwa Allah jalla fi ula. Na yoyote yule ambaye atakuwa tayari kuyarudi makosa yake, kuyarudi madhambi yake, akamuomba Allah jalla fi ula msamaha kwa yale aliyoyafanya, Allah amechukua ahadi atakwenda kumsamehe madhambi aliyoyafanya. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Allah anawaambia waja wake, Muhammad, waambie wale waja wangu ambao wamevuka mipaka katika kuniasi mimi Mola wao, wasikate tamaa na huruma yangu, wasikate tamaa na rehma zangu. Hakika yangu mimi nasamehe dhambi zote, mimi ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Kwa hiyo katika njia ya kutafuta riziki kwa ajili ya Allah, tunatakiwa tuwe na sifa ya kumuomba Allah msamaha na kutubia kwake kwa yale madhambi na makosa tunayoyafanya sisi wanadamu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuhu alayhi salam alikuwa anayasema maneno haya kuwaambia umma wake baada ya kuwa wamepata mateso, baada ya kuwa wamepata ukame kwa kuto kumtii Nuhu alayhi salam. Katika mitume ambao waliopitia dhiki na tabu katika da'wa ni Nuhu alayhi salam. Miaka 950, 1000 kupungua 50, Nuhu alayhi salam hakuwahi kufikisha watu 100 katika kulingania kwake. Hakuwahi kupata idadi ya watu 100 ambao walimkubali Allah jalla fi ula na kumkubali yeye Nuhu alayhi salam. Sasa mambo yalipokuwa yamechacha, mambo yamekuwa mabaya, Nuhu alayhi salam anawaambia umma wake, anawaambia watu wake, jamani, muombeni msamaha Mola wenu mlezi, hakika yeye Allah jalla fi ula ni mwenye kusamehe kwa wale wenye kuyatenda madhambi. Yursili samaa alaikum midrara, atawaletea kutoka kwenye mbingu yake mvua mara kwa mara, mvua ambayo ina neema na baraka ndani yake. Wayumdidukum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea mali nyingi na atawajalia watoto wengi na vile vile atawajalia mashamba mbalimbali na mito mbalimbali. Haya ni maneno ya Nuhu alayhi salam katika jambo ambalo linalonipelekea mimi na wewe tuweze kuipata riziki kwa halali, riziki kwa wingi, tunatakiwa tuwe na sifa ya kumuomba msamaha Allah. Ijumaa iliyopita niliweza kuzungumzia kisa cha Hasanul Basri. Hasanul Basri wakati akiwa amekaa kwenye kikao chake cha ilmu, kikao chake cha kuwapa faida wanafunzi wake, walikuja watu tofauti tofauti wakishtakia shida zao. Mtu wa kwanza aliyekuja alikuja kushtakia ukame katika sehemu yao. Mvua imekata kwa kipindi kirefu, watu wanaumia, hakuna mazao, wanyama wanakufa. Hasanul Basri akamwambia, istaghfirullaha, muombeni Allah msamaha. Akaja mtu wa pili Akashtakia jambo la ufukara na umaskini, akamwambia istaghfirillaha, muombe Allah msamaha. Akaja mtu wa tatu anashtakia muda mrefu hajawahi kubarikiwa mtoto na Allah. Hasanul Basri akamwambia istaghfirillaha, muombe Allah msamaha. Pale palikuwepo na bwana mmoja akashangaa sana, alikuwa akiitwa Arrabiu Ibnu Sabih. Akamwambia Hasanul Basri, wa kwanza amekuja anashtakia ukame, umemwambia wamuombe msamaha Allah. Wa pili anashtakia ufukara na umaskini, unamwambia amuombe msamaha Allah. Watatu amekuja anashtakia anataka mtoto, unamwambia amuombe msamaha Allah. Inakuwaje? Ni maradhi tofauti, unawapa dawa moja tu. Hasanul Basri akamwambia hakuna neno ambalo nimelisema kutoka kwangu, bali ni maneno ya Allah jalla fi ula. Hasanul Basri akayasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nuh kuanzia aya ya 10 mpaka aya namba 12. Kwa yule ambaye ana shida ya mtoto, yule ambaye anahisi ufukara na umaskini umemtawala, yule ambaye anahisi nyumba yake imegubikwa na kila aina ya matatizo na shida, fa alaihi an yastaghfira Allah, ni juu yake amuombe msamaha Allah jalla fi ula. Watu wengi wanaona kutubia na kumuomba msamaha Allah jalla fi ula ni sharti niwe nimeteleza, nimetenda makosa na madhambi. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika yangu mimi namuomba msamaha Allah jalla fi ula na kurudi kwake katika siku zaidi ya mara 100. Haya, Mtume amemkosea nani? Kwa sababu Allah tayari amemsamehe dhambi zake zilizotangulia na dhambi zinazokuja. Leo anamuomba msamaha mara zaidi ya 100. Mimi na wewe tunateleza mara ngapi tunamkosea Allah jalla fi ula? Kwa hiyo kama tunahitaji riziki ya halali, tuwe na sifa ya kumwomba Allah msamaha. Qala al-Qurtubi, amesema al-Qurtubi, hadhihi al-aya, aya ambayo niliyoisoma hii, dalilun, ni dalili ala anna al-istighfara yustanzalu bihi ar-rizqu wal amtar, ya kwamba jambo la kumuomba Allah msamaha ni miongoni mwa dalili ambazo zinazotupelekea kuletewa mvua na riziki na Allah. Waqala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir na yeye amesema, Mwenyezi Mungu amraham, idha tubtum wastaghfartumuhu wa ata'tumuhu kathara rizqa alaykum. Allahu akbar! Pindi mtakapotubia kwa Allah, pindi mtakapomuomba Allah msamaha na mkamtii Allah jalla fi ula, kathara rizqa alaykum, jambo hili litakithirisha riziki juu yetu. Lakini huo muda uko wapi? Maal asafi shadid, leo kila mtu anaposali anakimbilia dunia. Aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Kila mmoja anashindwa kukosa nafasi ndogo na fupi ya kukaa na kumlilia Allah jalla fi ula, ya kukaa na kumtaka msamaha na kutubia mbele ya Allah jalla fi ula. Ni mangapi leo tunakumbana nayo nje, kwa kutaka na kwa kutokutaka, tunaviona vituko vingapi nje, lakini mtu anashindwa kukaa na kuleta angalau istighfar katika mdomo wake na ulimi wake. Waalamu ikhwata liman, jueni ndugu zangu katika iman, anna alistighfara almaqsuda, hakika kumwomba msamaha kuliko kusudiwa, laisa billisani fahasbun, haiwi kwa ulimi peke yake na ikawa imetosha. Ikawa yani kukaa kwako kumwomba Allah msamaha ni pale unapokaa kwa ulimi astaghfirullah, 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 fahasbun, ikawa imetosha. La, hapana. Bal la budda an yuwafiqa alqalbu lisana athnaa alistighfar, bal lazima Moyo wako ufungamane na ulimi wakati ule unaleta istighfar, wakati ule unamuomba Allah msamaha. Ulimi wakati unamuomba Allah msamaha lazima ufungamane na moyo, lazima uwe pamoja na moyo. Vitu hivi vinatakiwa viwe pamoja, isiwe kuzungumza kwako ni ulimini, lakini ndani ya moyo hakuna kitu. Qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya watu wema, istighfaruna yahtaju ila istighfar. Allahu akbar. Msamaha wetu ambao tunaokaa tukiuomba kwa Allah, ule msamaha tunaouomba kwa Allah wenyewe tunatakiwa tuombe msamaha juu ya msamaha tunaouomba. Kwa nini? Msamaha mara nyingi tunaouomba ni msamaha wa kisanii. Ni kama mfano mtu umemkosea, baada ya kumkosea ukayagundua makosa yako, ili mradi kumuondoa njiani asione ya kwamba umemwekea kiburi na jeuri, ukamfata ukamwambia, bwana, nimekuja naona yale matatizo yanazidi kuleta matatizo kwangu mimi, naomba unisamehe. Baada ya hapo yule bwana akasema haya, nimekusamehe, na wewe ukasema alhamdulillah. Kumbe kuja kwako kumuomba msamaha uliyemkosea ni msamaha wa ulimi, ndani ya moyo hamna kitu. Sasa leo baadhi ya watu wanakaa kumuomba Allah msamaha, lakini msamaha wenyewe wanaouomba ni feki kwa Allah, ni msamaha ambao wa kumdanganya Allah, na bali Allah adanganyike, anaidanganya mwenyewe nafsi yake. Sasa ule msamaha wetu wakati mwingine pia unatupelekea tumuombe Allah msamaha kwa ule msamaha ambao tunauomba ambao ni feki. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fa idha astaghfara al-abdu, pindi anapoomba msamaha mwanadamu, thumma lam yajid natijatan listighfari, kisha asipate jawabu kulingana na ule msamaha anaouomba kwa Allah jalla fi ula, wala sa'atan fi rizqihi, wala Allah hamkunjulii riziki, wala Allah hamfungulii milango ya riziki. Kila anapomuomba Allah msamaha anakuta dhiki na tabu zimejaa ndani ya nyumba yake, zimejaa ndani ya familia yake. Tatizo liko wapi? Falyalam, na ajue mtu huyo, anna alkhalala fihi la fi ghairihi, ya kwamba mapungufu na matatizo yapo kwa mwanadamu huyo, hayapo sehemu nyingine. Kuomba kwako msamaha wewe ikawa Allah hakuonyeshi njia, Allah hakupi riziki, moja kwa moja kuna kupelekea wewe kuwa katika kuomba kwako msamaha kuna matatizo. Ndio hapa anasema wala rubama kana waqi'an fi dhanbin adhimin bisababihi hurrima rizqa min Allahi jalla wa ala. Huenda wakati ule anamuomba Allah msamaha, lakini kumbe kuna dhambi kubwa ambalo amelifanya, dhambi lile limepelekea Allah kutokumpa riziki kiumbe chake hicho. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa inna rajula, na hakika ya mtu, la yuhramu rizqa bidhanbin, atakwenda kunyimwa riziki kwa dhambi, yusibuhu, ambalo alilolifanya mwenyewe. Leo ni madhambi mangapi ambayo tunayoyafanya na wala hatutii akili ya kwamba haya madhambi tuliyoyafanya huenda yakawa chanzo na sababu ya Allah kutunyima riziki. Wewe unaona mbuzi anapewa riziki, unaona ng'ombe anapewa riziki, unaona kafiri anapewa riziki, ya kwamba wacha niyafanye nitakayoyafanya, Allah atanipa riziki. Lakini huenda Allah akakunyima riziki kwa dhambi ambalo ulilokwenda kulifanya. Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi silsilati sahiha, utaipata katika kitabu hicho cha kwanza au mujalladi wa kwanza ukurasa 286.